Mheshimiwa hoja yetu, mlezi wa roho na nyoyo zetu, kipenzi chetu sana Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali Mbwana, Mufti na Shekhe Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mungu akuhifadhi, akupe umri mrefu na akuongoze katika kutumikia majukumu aliyokuteua kwa namna ambayo yeye inamridhi, lakini ina kheri kwetu sisi pia. Mwenyeji wetu Alhaji Hashim Kamgunda, mwenyekiti wa kitaifa wa taasisi ya Taawanu Islamic Foundation, kakaangu Sheikh Hassan, Sheikh Muhammad Hassan. Sheikh Muhammad Hassan kagusa kidogo tu, lakini kweli wakati mimi natoka Lamu napelekwa Madrasa Shamsia Tanga, ndio miongoni mwa watu Sheikh Muhammad bin Ayub, baada ya kuona kitu fulani katika kichwa changu akanikabidhi kwao. Kwa niliishi naye miaka takriban 10 kasoro kidogo, kisha wakaja Dar es Salaam, wakaenda Abu Dhabi na sasa anaishi UK. Kwa ni mtu tunajuana sana na Mungu amuongoze, kwa sababu ni katika watu ambao ukiniuliza ni watu gani umekutana nao wana akili sana, nitamtaja yeye na ndugu yake Sheikh Ali Asili, na juzi alikuja. Na wajua ni watu hodari sana, lakini sio hodari tu, ni watu ambao Mwenyezi Mungu amewajalia roho ya kujitolea. Masala ya malipo baadaye. Mwenyekiti wa mkoa, jina limenitoka kidogo, Abdul Muid, mtu nakutana naye sana msikiti wa Mtoro. Mwenyekiti wa jumuiya ya vijana baraza, Sheikh Muharram Pembe, niamie huku, Chief na naibu Chief Kadhi kakaangu, shemeji yangu Sheikh Muhammad Konsel. Jamani, nimemwozesha dadangu huyu na anakwenda vizuri, rangi yake inabadilika. Sheikh wa wilaya Kigamboni, naibu meya na wote, naogopa kuchukua muda mrefu. Mama Shamim Kani, mwenyeji wetu Hajati Zena Zahara, Mwenyezi Mungu akuhifadhi sana. Nikiona juhudi zako hizi unavyopiga ile back to back na mzee, inanikumbusha ile siku Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatoka kule pangoni ameweweseka baada ya kukutana na Jibril kwa mara ya kwanza. Maskini hakuwa ana hakika yule ni kibwengo au jini. Akarudi nyumbani kwa ushahidi wa Qur'ani ukisema zamiluni zamiluni, dathiruni dathiruni. Kababaika Mtume sallallahu alaihi wasallam, akakutana na mtu mfano wako. Mwenyezi Mungu akuhifadhi. Kaambia kalla la yukhzika Allahu abada. Ukafanya kazi ukamtuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo namuona Alhaji namna anavyokwenda, Mwenyezi Mungu alishikamanize zaidi fungamano lenu, fungamano lenye kuonyesha namna gani inakwenda anavyotaka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtu kugawa kipaji alichopewa na Mwenyezi Mungu kuwafata wengine, kutoa nafsi yake ya sadaka. Dadangu da Mariam, nawe nikutaje, Mwenyezi Mungu akupe afya yako na pia akusimamie katika uendeshaji wa majukumu yako ya kimkoa. Mufti, kazi yangu ni kukusimamisha tu na kuona umechoka, lakini nakuombea Mungu. Amesema kakaangu Sheikh Muhammad Hassan kwamba wewe ni mufti wa kimfano, na hiyo ni kweli. Mimi ni katika watu ambao hupenda kusema mapema, singojei mtu afe alafu nimsifu. Kuna watu wanaona unavyokwenda lakini wanaogopa kukusifu, wanasubiri ufe. Mwenyezi Mungu atawaua wao kwanza. Unatuongoza. Angalia hili jambo la kukaa na sisi hapa, ni kazi ilikuwa naweza kufanya Sheikh Abdallah au ukanituma mimi ukasema hapana, juba nalo lakini msare nao, nitakwenda huko huko. Unatufundisha jambo kubwa sana kwamba unasimamia mambo wewe mwenyewe. Mwenyezi Mungu akuhifadhi. Na viongozi wenzangu, huu ni mfano, sio kila kitu tunatuma tu, tutoke mbele. Anasema mwenye kusema, Wama nailul matalib bitamanni walakin tukhadhu dunya ghilaba wama sta'sa ala qaumin manalun idhil ikdamu kanat lahum rikaba. Maneno haya ameimba Umm Kulthum katika ile habari ndefu ya Ahmad Shauki. Unaonekana namna gani unavyokwenda mbele we mwenyewe katika kutusimamia. Kazi yangu ni kukusimamisha, lakini niombe kabla ya maneno ya Mufti, Taawanu Islamic Foundation, mimi binafsi kwa mashehe wa mkoa wa Dar es Salaam mmeni motivate, wazungu wanasema hivyo, mmeni inspire. Sawa sawa, sijakosea? Lakini lugha za watu hizi. Mmenisisimua kusema ukweli, kwa sababu mmoja katika washairi anasema kila watu wana kazi yao, lakini mambo hayawi mazuri kwa sababu tu hawatekelezi majukumu yao. Walikuli fardin wa asafa lahu daurun walakin la yuaddi. Maneno haya anatufundisha Mufti kila siku. Sisi kama viongozi tuko huko juu mkoani, lakini kuna mambo mengine huko chini lazima tusaidiane. Hichi mnachokifanya mnatusaidia. Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri. Wito wangu kwenu kwanza binafsi, Hajat na Alhaji, basi Dar es Salaam ina kata 102. Leo mko huku, inshallah muendelee katika kata nyingine. Ofisi yangu milango iko wazi sana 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 sana. Juzi kama nilivyokuja ofisini tukaongea, leo naongeza hili mbele ya mzee wangu hapa. Milango iko wazi na haina kufuli, lakini pia haina limit ya muda. Hata saa 8 za usiku we ukija utanikuta tu pale. Naogopa nkilala Dar es Salaam ikoje na mambo yake. Kwa hiyo hiyo ni kweli, na juzi mmoja nimekuja jioni, lakini tuko tukakaa mpaka karibu saa 2. Kwa hiyo mje tuendelee kama alivyosema naibu meya huku, tubadilishane uzoefu. Na mimi nitawapa vile vichochoro. Uzuri wangu nimezaliwa Dar es Salaam, vichochoro vyote navijua. Kwa hiyo nitakwambieni huku kwa Mparange kuna haja hii, Manzese kuna haja hii. Hili neno langu mimi, Mufti atazungumza la kitaifa. Karibu sana mzee.